Real Talk.
Good evening our beautiful people. Huhali gani wazima, mnaendeleaje? Pole na mihangaiko ya kazi, najua ni Jumatatu.
Nani kakwambia wanahangaika?
Ndugu yangu anahangaika, mihangaiko ipo.
Unahangaika peke yako muda huu kutoka kuboabwaja saa hizi.
Sawa, hii waende kwa wenzangu wote ambao tunahangaika kwenye dai na duniani. Sawa bana, karibu kwenye The Real Talk again. Siku zote ambao tukikutana hapa saa 3 kamili tunazungumza yale ambayo yanatuhusu sisi, tunadoboana, tunasemana na kila kitu ambacho unakifahamu, lakini mwisho wa siku kupeana knowledge kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea na kufahamiana.
Yes.
Mimi naitwa Kyla Mary, the one and only, the bad and bougie.
Na mimi naitwa Khadija Mzee.
Swali letu la msingi linasema hivi, ni kweli kwamba kuna baadhi ya kazi zinafanya watu kutokuwa waaminifu kwenye mahusiano yao?
Jamani.
Khadija.
Maanake hapa nilivyokaa naonekana huyu anaonwa na wanaume wengi. Atakuwa anakutana nao wengi. Yaani huyu hawezi kuwa huyu. Yaani Khadija Mzee kabisa, yani wao wanakaa kwenye TV, wale watu kwenye TV wanakutana na watu fulani hivi.
Hawezi kuwa kwako peke yako. Tena uzuri, kabla hata tujaendelea mbele, hapa hapa tulivyokuwa tunapiga story kabla kamera hazijawashwa, kuna mtu akasema kwamba sasa unafikiri demu mzuri atakuwa kwako peke yako? Hiyo haipo.
Umeona?
Yaani hiyo mtu anatafsiri hiyo ndio sembuse kwenye kazi. Anyways, wewe Khadija unalionaje kwanza kwenye swala la huu uaminifu, mahusiano? Ni kweli jamani watu hatuwezi kuwa na mpenzi mmoja kwa sababu ya kazi?
Hapana, nadhani kazi tunafanya tu kama sababu.
Okay.
Lakini yani wanasema once a cheater always a cheater.
A cheater, yes.
Yani mtu msaliti anakutafutia tu kisingizio kwamba kazi fulani labda awe ana cheat. Ninachoamini inawezekana kuna kazi fulani ambayo ina tamaa ama matamanio mengi yapo kwenye aina fulani ya kazi ya watu ambao wanafanya.
Okay.
Lakini mtu wewe binafsi, wewe ndo wa kuyashinda hayo matamanio. Lakini utakabisa kwamba kwa ndugu yangu mbeba taka, kazi yake kiukweli anakuwa anacheza na ndo mtu ndo sehemu yake kubwa, japo atakuwa ameingia hapa kwenye nyumba fulani, labda amebeba taka sehemu fulani sehemu fulani, lakini labda kwa mazingira yake inawezekana ikaonekana kwamba huyu ni mpaka wewe mwenyewe pia ukiwa umekubali kidogo unakuwa ni umempenda, mmependana.
Anacheza na jalala. Okay.
Lakini kwa ndugu zetu sisi waigizaji, labda wanamuziki, nadhani ningekuachia wewe
Kweli?
kazi labda ya uigizaji kidogo, unakuta kwamba kwenye kuigiza ni kazi ya mtu, lakini anaigiza vitu gani? Anauvaa uhalisia labda mpenzi wa fulani ambaye yule si mpenzi wake at that time, umeelewa?
Kweli.
Lakini wanaigiza kama wana mahusiano. Na sisi binadamu ndo tumeumbwa na matamanio. Inawezekana pale wakati wanaigiza wao wako kazini, na kweli panakuwa pamezungukwa na watu wengi, kuna makamera, kuna watu wengi, of course they are not doing it muda ule.
Okay. Though kuna wengine ukienda Hollywood kuna namna unaambiwa wanakuwa watu wachache tu, kuna namna skin to skin, privacy.
Privacy inazingatia. Sasa wenzetu wameendelea katika namna hiyo, lakini kibongobongo inakuwa mobu, stylist bado yupo, unatafuta nini?
Okay.
Lakini ni kwenye kuzingatia kwamba nguo yangu pale imekaa sawa, sijui umeelewa.
Okay.
Pale baada ya hapo watu wakikaa, anawaza yule Hadija yule, mimi ni mwigizaji, so mtu anawaza machi yangu fulani hivi pale, mbona kama kuna kitu tunaweza tukafanya.
Okay.
Mfano mimi wakati nacheza Kosa Moja, nimeigiza wapenzi wangu tofauti tofauti, sijui umeelewa. Okay, utawapenda wale wote, utakuwa nao wale wote, utasaliti. So inategemeana na tabia ya mtu, though kuna kazi ambazo kidogo zinakupa ule shawasha.
Okay. Shawasha. Mimi nitaenda pembeni kidogo na wewe. Mi nadhani ni kweli baadhi ya kazi zinaweza zikamuinfluence mtu akawa na mahusiano tofauti tofauti kulingana na duration, time na kila kitu. Kwa mfano, moja kati ya kazi ambayo ukisikia tu mtu utakwambia huyu hawezi kuwa na mwanamke mmoja, kila mkoa anakuwa nao. Kwa mfano wale watu ambao wanasafiri na magari makubwa, wale wanakuwa mbali na nyumbani labda kwa muda mrefu, na unafahamu kazi nyingi za namna hiyo inakuwa ni watoto wa kiume, so unajikuta kwamba miezi 6 yuko njiani. Kweli kuna namna hata wewe mwenyewe mke nyumbani unasema mi ningeweza.
Kweli muache. Yaani kuna namna ambayo tayari mwanamke tayari kashajitoa.
Umehalalisha.
No, sijahalalisha. Nasemea kwamba kuna namna, kuna kazi ambazo unajikuta kwamba muda mwingi pengine yuko mbali na familia yake. Sisemei kwamba nahalalisha, humu pembeni kuna vishawishi anaweza akavikinga na vitu vingine, lakini ukija ukiangalia kwenye nature ya kibiolojia inakwambia kwamba mwanaume kwa wiki sijui kwa anatakiwa afanye mara ngapi. Sasa unajikuta kwamba hata kama yeye anajikaza, lakini kibiolojia hajaumbiwa hivyo, anajikuta kwamba sasa anakinzana na uumbaji wa Mungu. So kunawezekana kwamba yeye akawa very faithful, lakini aina ya kazi yake ambayo inamfanya yeye akae umbali mrefu hawezi. Kuna watu wanakuwa hawa shift za mchana na usiku, uongo. Wewe unaweza ukajikaza umemaliza shift yako ya usiku, asubuhi unaendelea. Lakini mimi nasemea kwa haswa kwa hizi kazi ambazo zinakutaka wewe uwe mbali na familia. Lakini kuna kazi zingine ambazo unamkuta labda wachezaji mpira. Wachezaji mpira bwana wanajikuta kwamba na wenyewe ndo kama vile wanaenda sehemu tofauti tofauti, na kwa bahati mbaya sana aina ya kazi yao kuna namna, wewe ni mpenzi sana wa mpira. Yaani kuna namna mimi naweza nikampenda artist, kuna level ya wachezaji mpira ni tofauti. Yaani kuna namna mtu anampenda mchezaji yani kwa mapenzi ambayo siwezi kuexplain. Wewe nadhani utakuwa unanielewa wewe kama mtu ambaye unapenda wachezaji mpira.
Sikuelewi.
No, wewe unapenda
Na kwa sababu tunazungumzia kusaliti ama kuwa na mahusiano, like mimi naweza nikampenda mcheza mpira kwa maana ya kwamba napenda kiwango chake cha mpira.
Okay.
Napenda uchezaji wake. Na yani like ni shabiki. Sijui umeelewa. Ninaenda uwanjani kutazama mpira. Like connection inatoka wapi?
Connection iliyopo ni kwa nini? Nilipenda the way ulivyosema kwamba ni matamanio ya wewe mwenyewe. Lakini kwa bahati mbaya kuna wengine ambao yale matamanio wanashindwa kuyafanya nini? Kupigana nayo, na kwa bahati mbaya sana vishawishi vimekuwa vikubwa. Mtu utakuta labda kwa siku anapata labda DM 100 au 20 au 30. Inawezekana wote hao akazikataa. So nielewa, lakini kuna huyu mmoja, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya kazi kabisa zingine kabisa, Khadija, mtu anakwambiaje, jamani usithubutu kutoka labda na engineer, usithubutu kutoka labda na daktari. Ni watu ambao wanakutana na watu kila siku. Daktari kwa siku anaonana na watu wangapi? So inawezekana kabisa mtu akajikaza, lakini kuna siku hiyo ambayo ndo huyo mtu kamuona akaona okay, mimi naweza huyu nikafanya naye jambo. Tofauti labda na wewe Khadija, kazi yako huonani na watu. Inawezekana hata matamanio yakawa hafifu kulingana na watu ambao wengine wanaonana na watu kila siku au kila muda.
Kwa hiyo utakuwa na wangapi? Kwa sababu in a point of hasa ma celebrity, mimi kwenye swala la ma celebrity wote wengi wao kwa sababu ni watu maarufu, kuna namna fulani hivi kupendwa kwao huwa wanapendwa. Kama ni wa kiume, kuna wanawake wanampenda tu like okay, hata tusiwe na mapenzi basi tu ni kutunuku. Yani anampenda mtu katika namna hiyo.
Mbona ni kutunu?
Yes, anampenda mtu katika namna hiyo, yani ni shabiki yake kindakindaki. Mwanaume itakuwa ngumu sana kwamba anampenda labda celebrity wa kike kiasi kwamba amwambie na mpaka si wewe celebrity jamani amkubali wa kike tena kwamba sawa na mimi nimekukubali twende hapa. So ma celebrity wengi kwao ukiachana tu na kwamba ni kazi zao wanafanya, ni tayari washakuwa face ya watu wengi. Kama ulivyosema, watapokea DMs nyingi, wakienda sehemu physically watakutana watu wanajaa hotelini kumsubiria mtu.
Okay. Kumsubiria.
Can you imagine? Akipata tu chance. Kwa hiyo unakuta labda na ule mtu maarufu akitoka kwenye ile sekunde zake 30 kaona mtoto fulani hivi nakwambia mweupe kama wa Kiarabu, unaona we anaongea na bouncer kwamba kuna yule mweupe, subiri sasa, kuna yule mweupe, fanya jambo, wanajua.
Okay. So sasa hivi umerudi kwangu, umekubali. Okay. Okay.
So swala la wewe kuamua kuwa naye ama kutokuwa naye, kwa sababu utaenda mikoa, utaenda nchi, yani utaenda sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku kama una mpenzi wako utarudi.
Okay. Kweli kurudi atarudi.
Wa madereva wa magari tutaelewa miezi 6 almost ni mingi sana mno. Kuna wale wanauza watu wa melini, ameenda huko amekaa miezi sijui mangapi, of course ni siku nyingi. Lakini wewe celebrity ambaye ndugu yangu, mbona hata uchukui muda? Maana ukikaa sana ni mwezi, labda hiyo tour yako ya sana imekuwa mwezi, lakini wengi hata haifikii hivyo.
No.
Wanaoigiza umekaa sana kambini mwezi. Like this a little time, kweli mwezi mmoja unaamua kufanya usaliti.
Sasa ndo maana nikakwambiaje, wakati mwingine it's not even about them.
Kazi yao ina play part kubwa how? Umezungumzia hapa watu wa actors. Mi inawezekana nikawa kweli nimekaza na act Khadija. Mimi inawezekana mwanaume ambaye na act naye pale Kiz, sina hata matamanio nayo. Lakini kama umekuja kuangalia video nyingi au hizi tamthilia au umekuja kuangalia hizi, ngoja nikupe mfano wa movie moja ambayo leo hii hata ukija ukiletewa ukaambiwa kwamba mpenzi wako alikuwa anaigiza hivi, ni ngumu kukataa kwamba hiyo sio yeye au labda hakuna kitu kilichoendelea. Hii anaita nini 365 days. Kuna the way imewekwa nimeangalia, kuna ambaye hajaona.
Au umetazama? Okay. Mi sijaona, nihadithie.
Sawa, basi nenda kaiangalie.
Okay.
Wengine ambao wameona watakuwa wananielewa huko nyumbani. Kuna namna ambayo inawezekana labda mimi ni mpenzi wa yule actor wa kiume au hata yule wa kike. Wenzetu wameendelea kiasi kwamba kuna vitu vingi unaanza kufeel kwamba pengine kweli walikuwa wanafanya. Penetration unaweza kuona kabisa mbona kama hichi kitu kinaendelea hapa. So inawezekana kwamba kweli teknolojia imekuwa, Khadija kweli hawajafanya. Na ukija ukiangalia, hata ukija ukiangalia kwamba ukiperuse details nyingi ukienda wanakwambia kweli hawajafanya. Lakini wewe sasa, mimi mpenzi ambaye tayari sasa yani hapo unanithibitishiaje kwamba si kweli?
Kwa nini nikuthibitishie? You know my work.
Mimi ni binadamu. Yani usi unanielewa, mimi ni binadamu kwamba
You know my work. After my work, what do I do?
Okay.
Yaani nikishatoka kwenye kazi yangu, ni kitu gani ambacho kinafuata?
Sasa umekuja kuona changamoto yake nyingine. Umeona hiyo mfano wa hiyo filamu ambayo nimekwambia.
Ipi?
Ukija ukiangalia watu wengi waliendelea kumpenda yule actor kulingana na the way alivyo. So inawezekana labda pengine wewe ungekuwa labda tu muuza miogo, unauza zako miogo, watu pengine wasingekuwa na interest na wewe. Lakini wewe actor tumeona shughuli yako
We, hata wauza miogo na wenyewe wanapendwa na ndugu yangu.
sio sawa kama na hao watu ambao wanafanya hizo kazi.
No. The one thing that I believe ni kwamba kila mtu ana attract watu wake. Umeona kama huyo ni kwa sababu ni kwa ukubwa, kwa sababu tunamuona yeye ni celebrity, tunamuona katika kiwango hiko.
And that's the thing.
No, hata huyo ambaye tunamfikiria, yule ambaye tulikuwa tunasema mbeba taka. Mbeba taka anaenda nyumba kwa nyumba, anakutana na watu. Yaani kuna watu wana macho ya rohoni. We yule unamuona mchafu, labda unamuona wa kawaida, lakini kuna mtu yule muuza miogo. No, I'm not saying kwamba labda ndio iko hivyo. Namaanisha kuna mtu ambaye anamuona muuza miogo wake ambaye kila siku anaenda kununua miogo pale, au muuza miogo ambaye kuna watu ambao surrounded labda mama ntilie wengine au sijui nini nini. Yaani na wenyewe wako attracted na yeye, lakini kwa namba gani?
Okay.
Kwa namba tofauti. Ambapo kama wewe hapa sasa hivi, ndio maana date your level.
Exactly.
Kwa sababu niamini mimi, anayemdate hawa watu ambao tunaona wa movie, unakuta anayemdate nani? Modo, ambaye naye pia naye ni nini?
Okay.
Ni yuko runaway, anapita na yeye ana mob yake.
Okay.
So ukitaka utoke hapa wewe mwenzangu na mimi, tumekaa hapa wote wa mkekani, ukataka kumpata mtu wa gorofani, utateseka. Na sio tu utateseka, hamtaweza kwenda sawa, kwa sababu kazi yake itakuwa kikwazo kwako, kwa sababu huielewi.
Okay. Okay.
Ukimpata mtu ambaye kazi yake unaielewa na yeye anaelewa kazi yako, ndio ambao mtaruka pamoja.
Sawa, unachokisemea inawezekana kikawa uko sahihi kabisa.
Niko sahihi, sio?
Sawa.
Inawezekana.
Ukizungumzia kazi kama uigizaji Khadija, kuna sehemu zingine ambazo ni kweli wana practice vitu ambavyo sio uhalisia wao. Niambie kwenye action ya kissing, faking iko wapi hapo?
No. Ni kiss, hazina hisia. Ni swala la kiss, sio swala haijakuwa attached na hisia.
So what matters ni hisia.
Of course, that's it. Na ndio maana nakwambia hivi, ukimdate mtu, jua anachokifanya.
Okay.
Ukishaelewa anachokifanya, unajua mimi ni mwigizaji, kuna muda nitakisi baba.
Okay.
Utakubali kwenda kuja kuutumia huu ambao nimekisi nao?
Ndo tunarudi pale pale Khadija, hizi kazi wakati mwingine ndo kama vile ukishafanya kuna namna ambayo mimi kama binadamu wa kawaida, hata kama inawezekana naweza nikawa na kutrust kiasi gani, kuna namna, kwa sababu tunakuja kuangalia in two ways, mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, mimi ile kazi yako inanifanya ni feel kiasi gani, kwa sababu whether najua wewe ni actor ama sio actor, kuna namna, kuna siku Khadija utateleza na siwezi yani kuna namna Khadija huwezi ukashindana na matamanio.
Unaweza. Wewe umeshindana na matamanio mara ngapi kwenye surrounding yako ya kazi na vitu vingine vyote?
Mimi nimeingiaje hapo?
Wewe hapo ne?
Mimi nimeingiaje hapo?
No. Yani kwa sababu tunazungumza na tunazungumzia, yani watu wote hapa tunafanya kazi. Mfano mimi na wewe tupo kazini hapa.
Okay.
Surrounding yetu ipoje? Ina wanamume mashababi kabisa, marijal, Lakini vinahusiana nini kwenye kazi yetu?
Okay.
Na yes, na wao wana mahusiano yao, wana keep mipaka yao, wanasifia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, mashallah, na sisi tunafanya the same.
Kiz katikisa kichwa kidogo hivi.
Lakini kazi zetu tukisema tusingizie eti kazi zetu zinaweza kutufanya tusiwe waaminifu kwenye mahusiano yetu, hiyo ni tabia yako binafsi. Your work doesn't, haihusiani chochote na uaminifu wako na mapenzi yako. The Real Talk.
Kwa mfano kuna hawa kazi, kwa mfano kama ma influencers, kazi yake ni kukuinfluence wewe kutamani kitu, kukiona kitu, ili yani uwe engaged kwenye kile kitu. Kwenye hao ambao atakao wa influence, kuna watu ambao watakuwa wataondoka kwenye huo kwamba wanauza nguo, sisi hatutaki hiyo nguo, tunataka hiyo mwili ulovaa hiyo nguo. Si unanielewa? So kuna namna, no. Yani point yangu ni nini unajua? Kuna kazi ambazo inawezekana wewe engagement ya watu haitokuwa kubwa, tofauti na yule mtu ambaye hana access kubwa na watu. Sisi watu ambao tunafanya kazi ambao tuko attached labda na social media, kuna namna Khadija, mimi sione, yani mtu mwingine wa kawaida inawezekana access ya kuonana na watu sio kubwa sana, lakini mimi ambaye naonekana kwenye TV, wapo ambao watakaoniona kwenye TV, wapo ambao watakaonisikia kwenye redio, wapo ambao watakaoniona kwenye Instagram.
Yes. Kabisa.
Huko kwingine kote inawezekana ukaruka viunzi. Inawezekana kwamba kweli sina interest na watu kabisa, lakini Khadija, kuna mmoja, sisemei kama nitafanya, I'm not saying that, lakini heka heka harakati zinakuwa nyingi.
Yaani wewe ambaye unaonekana kwenye TV, wewe ambaye unaonekana kwenye social media, wewe ambaye you are all over, watu unao attract ni watu wa aina gani? Ambao na wenyewe they are all over.
Kuna watu wengine ambao hawana interest, hawafanyi hivyo vitu. Inawezekana mtu yupo nyumbani kawaida.
Yaani sio all over, inawezekana sio all over of social media, lakini ni watu worthy, maybe wana pesa.
Okay.
Kwa nini amekuona? Ni kwa sababu na yeye anatembea huko. Yaani wewe huwezi ukakutana na mtu ambaye naye mwenyewe hayupo kwenye hiyo streams. Yaani mimi sasa hivi haiwezi kutokea eti mtu fulani amesema eti mimi nilionyeshwa tu kwenye simu.
Okay.
Uli scroll your phone and you saw me kwa sababu wewe ni mtu wa kuscroll.
Okay. Okay.
Yaani wewe mambo yako, kazi yako, vitu vyako vinahusiana na mimi. That's why tumekuwa attached.
Okay.
Hatuwezi kuwa attached kama hatuko kwenye njia moja.
Ni kweli?
Ndio yale yale tunayosema hivi. Wewe hapo leo hii unataka kuingia na mtu kwenye mahusiano, umemjuaje? Fikiria namna yenu mliokutana. Mimi personally na watu ambao watakuja eti naomba ushauri wa kuhusiana na uhusiano lako, lazima nikuulize background yenu ya mlikutanaje.
Okay.
Kama mlivyokutana ndivyo ambavyo nitakwambia. Kwa hiyo wewe ulijua anafanya kazi fulani na unajua kazi yake ni nini na nini, kazi yake ni hii na hii. Kwani mara ngapi tunakuaga tunawakimbia watu ambao hatujui wanajishughulisha na nini? Yaani tunamwona labda mtu tu ana pesa au yupo, yani tukikaa kila kitu it's sorted, lakini anahusiana na nini tunaona huyu anajihusisha na nini?
Sije nikafungwa.
Unaogopa, unaona siku tutakuja tubebwe wote hapa. Tunajiepusha nao. Ni kwa sababu kazi ya mtu anayofanya lazima iaffect maisha yako. Yaani mpenzi wako kazi yake ni sehemu ya maisha yako.
Okay. Mimi kiukweli bado nitaendelea kupinga.
Na mimi sijakukatalia wewe usipinge.
Kuna namna ambayo sawa, kuna namna ambayo kwa mfano mwanaume ambapo time ambayo anataka kwenda kuchumbia mtu au anataka kuoa, kuna watu inawezekana asioe kabisa, na ndio maana unakuja kuangalia kati ya boyfriend kwenye hiyo level ya boyfriend na girlfriend, lakini atakayemweka ndani ni watu tofauti.
Ndio.
Na ukiangalia kuja kwenye level hiyo ndio utakuja kuungana na mimi kwenye hili swala kwamba kazi yako wakati mwingine itakufanya kwamba mtu fulani aone kwamba utaweza ukamcheat au vipi. Ukija ukiangalia kuna wanaume, kuna type of way, kuna wanawake hawawezi kuoa au kuna mwanamke hawezi date. Kwa mfano unaweza tu usiende kwenye kazi, ukaenda tu labda huyu mrembo mzuri, mtu akwambia huyu bwana anakutana na watu wengi au atapendwa na wengi. Unamkuta mtu huyu mbona inawezekana mwanaume mzuri lakini mwanamke ambaye anamweka ndani mbovu, alafu vyuma ambavyo anatembea navyo huko nje unasema jamani huyu kaka. So kuna namna ambayo watu watafanya tu, yaani kwa sababu tu mwisho wa siku ndo kama vile mtu anakuvutia. Au labda kwa mfano turudi kwenye hizi sehemu ambazo tunaenda kwa za starehe, mabaa, Khadija, mentality ambayo iliokuwepo ni kwamba mwanamke ambaye akishafanya kazi baa Tayari kuna namna kwamba sio mtu ambaye hata kumdate kikawaida, mbali kwenye mke. Mtu anakuambia mimi siwezi kudate mwanamke ambaye anafanya kazi kwenye baa, kwa sababu kuna namna, angalia watu ambao watu wanamtreat kwenye
Wale wanawake ambao wako bani masingo hawajaolewa wale.
sasa ndo hapo ndo itategemeana.
Kuna watu wanapenda kubeba majini. Yaani wewe unaloliogopa, unaona kwamba hili ni tukio ni zito kwangu, labda huyu mwanamke simwezi. Kuna watu wanapenda kuona kilichomshinda fisi anataka kukibeba yeye. Kwa hiyo wewe usikae.
Mbona kama wazungumzia mahusiano ya watu sasa hapa, nimekumbuka zile tuzo alizotoa dada.
Jamani gani? Wewe.
Siwezi kutaja.
Rafiki yangu, tutaaga hapa muda kabla hujawadia. No, yani kuna wale watu ambao wewe unakiona kimekushinda, kwake anaona kabisa kwamba mimi hiki nakiweza.
Okay. Okay.
Mimi naelewa point ya ikifikia kwenye ndoa, mwanamke anavyomleta mwanaume nyumbani kwao kwamba jamani nimepata mume. Wazazi ama familia ya mwanamke hupenda kuuliza kazi anayofanya mwanaume. Na sio kwa sababu tu wanataka kumjudge, wanataka kujua assurance ya maisha ya binti yao.
Okay. Okay.
They want to know kazi gani huyu anafanya, mtoto wetu atasurvive vipi, sio anafanya kazi gani kwa maana ya kwamba ita affect tabia ama ita affect au unahisi wanaulizaga kazi kwa ajili ya kutaka kujua tabia ya mwanaume au kutaka kujua stability ya mtoto?
Vyote stability sawa, lakini mwisho wa siku anataka kuangalia security ya mtoto wao. Kwa mfano unakuja kuambia bwana mkwe wako labda anauza labda madawa ya kulevya.
Kwa we hivi wewe ni umesemaje? Utakuja kuambiwa. Ila mtu hawezi kusema pale ameulizwa kwamba kazi yako nini?
Okay.
Ah, bana mimi baba mkwe najishughulisha na biashara haramu. Ushai kuona wapi? Haipo. Atatafuta namna, atasema mimi ni mfanyabiashara. Baba mtu atafanyaje na mkwe? Watakubali, watasema sawa. Mwishowe wakianza kusikia habari za kwamba huyu anajihusisha na biashara haramu, pale wataanza kuangalia security ya mtoto wao, kwamba mtoto wetu huyu atakuja apigwe bastola afe, lakini sio kwamba eti atakuja achitiwe. Yani they don't count that.
Sawa ndugu zangu. Mimi nadhani wa nyumbani kila mtu atakuwa na wazo lake mwenyewe ambaye atafikiria kwamba sawa kwenye hizi kazi kweli zina predict au kuona kwamba inawezekana kwamba watu wasikae kwenye mahusiano yao, watu wakachitiana. Wewe ukiona hiyo sawa, wewe ambaye unaona kama bwana mwenzangu mimi mtu akiwa kazi muigizaji siwezi,
Tafuta level yako.
chances za kuchitiwa ni kubwa, unaachana nayo. Mwenye kusikia amesikia, mwenye kuyachukua haya. Mwisho wa siku mimi nita stand on business. Yani mimi kuna kazi sikudate mwenzangu, siwezi kujipa jakara roho. Hadi je mwenyewe hapa anasema tu. Anyways, tutoke huko. Kuna clip ambayo tulipeleka kupitia mtandao wa Instagram na kuna mjadala ambao uli rise na watu wakacomment vitu mbalimbali kulingana na the way wanavyoona na kutafakari. Na kikubwa mjadala wenyewe ulihusiana kwamba mwanaume ndo sababu ya kucheat kwenye mahusiano. Na kuna namna ambayo Bi Khadija ulisema kwamba mwanamke akipendwa vizuri
Wala hana haja ya mtu mwingine,
kabisa. Kuna watu walikuja na hasira zao, walitamani kumng'ata bidada, lakini ndo vile tena. Huyu hapa anaitwa Henedi anasema hivi: uongo mkubwa, mwanamke hata umpe dunia yote kaka zangu atakucheat. Wanawake wanapenda heka heka, wanapenda wanaume wawalize. Trust me, hao waongo watupu, waulize hapo wanaume waliowahi kuwaliza. Kuna namna kwamba sisi tutoe ushuhuda jamani.
kwamba hatujai kulizwa.
Acha. Anyways, kuna huyu hapa anaitwa Captain underscore Mario anasema hivi: ukiacha mama aliyekuzaa hakuna mapenzi ya kweli utapata kwa mwanamke yoyote duniani. Kwa mama yako utayapata, sawa.
Haya ndugu yangu, huyu official Abduli underscore 92 anasema hivi, wanawake wanachiti sababu ya tamaa za vitu, wanaume wanachiti sababu ya tamaa za mwili.
Okay, I like that.
Huyu Jonas Squad 9 yeye anasema hivi, hamna chochote, unaongelea wanawake wapi hawa hawa au wa 1902? Katurudisha enzi kidogo nyuma.
Jamani, anataka turudi na AD kabla ya Kristo.
Ana domino.
Sema tuchiti bana, we don't do that.
Anyways, time yetu imekata na Kabla tujaondoka jamani, tuwaambie kupendeza kama huku kumetokea pale Nice Store ambao wako Sinza Wanyama. Unaweza pia kuwatembelea katika peji yao ya Instagram @nicestore_ ukachagua nguo hizi, vigauni fulani hivi, unajua yani vimekaa kama kichurch fulani, kama inakataa, kama umetolewa dina fulani hivi, au unaenda kwa ukweni kidogo, saki mambo yawe mengi. Unaagiza pale chap kwa haraka, unaletewa popote ulipo, ama unaweza ukafika pale na ukapewa details zao zote.
Okay, kwenye upande wa makeup zetu, nywele zetu, unapatikana pale House of Ecstasy ambapo wanapatikana Kijitonyama. Unachotakiwa kukifanya ni simple tu. Nenda kwenye Instagram page yao, andika House of Ecstasy, unapata pale details zote, mambo ya spa, mambo ya massage na vitu vingine vyote. Wakati mwingine kwenye hizi kazi zetu tunazozifanya ambazo inawezekana watu wakakuhisia una cheat. Nimefanya kukumbuka nilivyosema hayo mambo ya spa. Kwa mfano, boyfriend wako au girlfriend wako anafanya mambo ya massage. Ana massage watu alafu au waxing.
Kama sehemu kama House of Ecstasy, they are very professional, so it's safe.
Yes, it is very safe. Hizi mambo ya kufikiria kwamba inawezekana mtu anaweza kukuchiti, hamna. Tufanyagi hizo mambo. Hey.
Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii @TheRealTalkTZ pale Instagram, TikTok pia @TheRealTalk. Tufuatilie kwenye mtandao wetu wa Wasafi Media YouTube channel, andika pale The Real Talk Podcast, itakuja, utaona kipindi hiki na vinginevyo, na utatuachia maoni yako, na sisi kama kawaida yetu tutakuwa tunapita nayo kama ambavyo tunapita nayo yaliyopita.
So, call me Kala Made, the one and only, the bad and bougie.
Nami naitwa Khadija Mzee. Till next Wednesday.
Bye bye.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.